Kwanza analisha mwenye tamu hizo. Tamu kipenzi. Tamu hizo.
Mume wangu umesikia, lakini kuna kipindupindu.
Hizo habari nazo.
Hizi ndizi zimeoshwa huko supermarket, wameosha ndizi.
Aya, supermarket lazima waoshe.
Mume wangu.
Supermarket sio mama ntilie bwana.
Ah.
Tofautisha restaurant na mama ntilie. Supermarket tena.
Wameosha?
Supermarket professional bwana.
Mume wangu kweli hizi supermarket.
Sawa sio?
Ah, sasa mume wangu jioni tutakula nini?
Mindizi, sakula mindizi.
Sio, nasikia tumbo linaniuma.
Mindizi. Ukiona hivyo ujauzito.
Sio ujauzito mume wangu.
Ukiona hivyo tena kuna kifaranga humo. Aha. Mimi tena nani? Mbona hali ya hewa imebadilika?
Tumbo linauma.
Mbona sipati oksijeni?
Je, ndo kipindua pindua hicho?
Ndio shaanza. Tume roho yangu. Hata mimi najisikia vibaya.
Mama, ngoja nikimbie chooni.
Chochooni bila maji. Wewe. Mama yangu, usio karibu choo huko. Yala. Kula kula ovyo kubaya buge buge. Haya. Fanya haraka, fanya haraka yanatoka. Yala yala yala. Haya. Nikamsubiria pale pale mlangoni mama yangu. Yanatoka wewe. Mama yangu. Yanatoka. Fanya haraka. Mama. Mama yangu. Changamka mama yangu. Naona mbuka mwenzangu kula kula ovyo kubaya huku nyie. Si majirani ananiona. Wewe. Mtajinyia mimi, fanya haraka. Mama yangu. Oho. Mama yangu. Mama yangu.
Mume wangu, fanya haraka mume wangu, tumbo. Nani? Naniuma midizi, mimi nilikwambia midizi. Fanya haraka bwana. Wewe supermarket gani unaosha ndizi? Mungu wangu tumbo eh. Wewe fanya haraka. Fanya haraka mume wangu, fanya haraka mimi nitajinyea huku.
Haya. Funga mlango tukuchungulie. Kula kula ovyo kubaya huku. Mbona utakufa mwaka huu? Taratibu. Msichafue choo. Unayo leo, unayo. Kwa supermarket, supermarket msalini kwa supermarket.
Subiri kidogo bwana wewe. Ndizi umeleta mwenyewe huko hapo mwenyewe.
Maji hapo. Sema nipe na tena mwenzangu. Mama yangu. Kuna mtu? Kuna mtu? Mama yangu. Wewe nani? Ha, he. Nyumba ndogo, mama yangu. Mbona kuna choo huko ulikotoka? Afadhali najiona mwepesi. Kula kula ovyo nako kubaya. Na mwenendo mwenyekiti, mama sita msile ovyo. Kipindupindu. Mwenendo wa kwanza kufakamia na haki zangu. Naiogopa mindizi, naiogopa hii, naiogopa mindizi, naiogopa. Hata ikiuzwa supermarket sinunui.
Tumbo linaniuma.
Nini?
Tumbo.
Ushaniambia muda mrefu na tunaenda umejisaidia na mimi nimejisaidia. Umetoka chooni kwenda huko, usinisogelee bwana.
Nisowe kitu gani?
Utaniambukiza.
Kwa mwenyewe poteza ufungua.
Ufungua nini?
Ufungue poteza ufunguo, ufunguo unao hapo.
Kwani kufuli?
Ndio ufungua, ufunguo uko wapi?
Kufuli. Usiniambukize kinyesi,
Wewe mwenyewe hujaenda huko.
samahani nakwambia.
Wewe una ufunguo.
Ah, kwani kufuli?
Ufunguo unao hapo.
Usiniachane na mimi. Pole nyumba ndogo.
Yaani dia zile chipsi na zile ndizi sina hamnazo. Yaani tumbo liliniuma nahisi kama marehemu nimekufa.
Sasa wewe kule kwenu hakuna choo.
Nimekimbilia kwako, wewe ndio dokta wangu.
Nenda dokta wako.
Sina nitibu. Nikifa kule atanijua nani? Si bora nije kufa kutufa wote.
Leo makubwa leo. Kazi hivyo.
Sasa dia wangu, leo uje jioni.
Tutazungumza baadaye.
Mume wangu, kwani huyu nani? Ni nani huyu? Ah, sio ni nani huyu?
Nyumba ndogo.
Nyumba ndogo. Ndio anakuja kunitawala nyumbani kwangu mpaka chooni kwangu.
Maji kubwa imembana na
Haja
Choo kimejaa.
Wewe leo mtanieleza.
Ngoja samahani kwambie.
Samahani nini?
Kama ugomvi kugombana mimi sipendi ushahidi.
Ila
Wewe nyumba kubwa nyumba ndogo, unachotaka upate? Haja ndogo upate.
dharau eh?
Sasa dharau.
Ndio aje mpaka kwangu mpaka chooni kwangu.
Samahani msigombane.
Namvunja kila chooni kwangu. Nikwambie dada, ulichokuwa nacho wewe ndio ninacho mimi. Umesikia? Na unachompa wewe ninachompa mimi. Kama unampa maji hana iliki, mimi nampa maji yenye iliki. Unielewa?
Yangu.
Na wewe una support.
Nita kwa miboma gongo la mboto.
Una support. Hii leo ndio unampa kichwa. Mpaka nasikia tu kuniambia hivyo.
Ala. Haya maisha.
Sio maisha.
Nyumba ndogo nyumba kubwa mwelewane.
Sikubali. Kama taarifa ndio umeipata. Kama ni message sent, delivered report. Oho, nitakutandika wewe. Sio nitandike, tutatandikana. Sio unichape, tutachapana.
Mtete ibilisi, ngoja kwanza. Ngoja kwanza nisikilize mtete ibilisi. Mimi juzi nimekabwa, nimedungwa mpaka milulumu lulumu, samani nisilete ushahidi. Kama mnachapana mchapane, mimi nikiwa ndani kwa raha zangu. Samani.
Lakini wewe wewe.
Ngoja ninyanyuke. Ai.
Kumbe siku nasema hivi, sikia ni wewe mwanamke, nakwambia kama unataka
Ngoja sitaki ushahidi. Siuana. Ndani.
nishakwambia huyu kama unataka
Sarafu, samani sarafu. Sarafu unaona? Poa koma wewe. Unye kwa baba.
unapendelea, mbona unamtumi unitumu?
Ngoja kwanza, midole kangadu. Nasema hivi, hapa chapaneni. Chapaneni. Atakayeshinda nitamzalia mtoto wa kiume, sawa? Ngoja kwanza.
Yani kafika yani hapa kwangu.
Ngoja kwanza. Ngoja. Mtaniua nyie.
Njoo ndio njoo.
Chapaneni. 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 Chapaneni wenyewe.
Huyo mwanamke wewe ukampiga mimi mkwae. Oh. Niosha vyombo, niosha vyombo, niosha vyombo, nipike, mfulie nguo, mimi pumbavu. Sasa sema kaa bwege. Hawa mbaki shilingi ngapi? Mimi hawezi kunifanya. Mimi mwanamke mimi atanisumbua mimi.
Subiri.
Ah, naam.
Ehe, wewe ndio sera mada tunakutafuta siku ile uliwakimbia zangu, sasa nimekubamba uchomoke.
Ah, umemfanisha bro.
Bwana hakuna ngoma kituoni.
Tunafanana kama matairi. Hmm? Wapi?
Kituoni nauliza.
Ah, wewe ah.
Yaani nitakutegua hizi ngoma.
Ah, basi.
Yaani wewe
Ah, utaua. Au basi basi.
unabisha.
Au utaribu nani gari langu ndio hili hili.
Hakuna chaga lako ndio nini? Wewe si ndo nani? Wewe.
Basi taratibu taratibu. Basi basi. Ngoja tuongee tu.
Oho, tuongee nini?
Ni hivi sikiza. Hiki ndio kilichofanya nchi leo. Mimi nimekubali kwenda kituoni. Onja kidogo.
Nini?
Hmm?
Nini?
Ndio tena kituoni kwa kuna tatizo gani?
Kuna kijana haijafai.
Hamna.
Ah bwana.
Bado kitu kinapoka kabisa.
Kweli.
Sio kiona.
Em.
Mimi nashangaa tunagombana Ah, kunywa yote.
Kidogo.
Uta. Gonga tu. Nashangaa usimuone watu wanaita oh, hazifai hazifai. Kitu chenyewe.
Hapa ngoma kituoni.
Tena.
Ushoka kichura chura.
Ah, mimi kichwa ni umoja, mimi shoka kindege ndege.
Oh, fine. Sasa ni hivi. Shika mkono. Scoop hii unapokea hii.
Sawa.
Unaruka. Hadi pale afu narudi mara mbili. Afu na unapiga.
Sawa, sawa. Kama mimi kama afande.
Asa mimi mtu hapa. Eh.
Oh, mbona smile sasa.
Wapi? Mbona? Unaruka hivi.
Ndio. Naona.
Oh, sio unaangalia hata kuna nini?
Naona.
Oh. Unaona unaruka ngoma kituoni. Unafikiri tunafanya masiara sisi hapa?
Oh.
Ah, wewe nimekwambia wewe ngoma kituoni. Natia sasa kwanza afu. Oh. Niambie sawa.
Diki, unavunja sheria wakati wa mwenzetu.
Ah, mimi mgeni mangaya.
Wewe tumekupa kazi ya kumkamata na wewe unafanya nini sasa?
Sasa ile vili moja nimelikamata hapa, sijui limesetea wapi.
Huyu afande kala rushwa. Wewe si ulikuwepo kwenye kikao cha mwenyekiti alivyokuwa anasema?
Kama ilikuwepo vile na
Leo unafanya nini sasa?
Anakuwa kama hajielewi.
hiyo baba.
Hapa hamna maelezo, tunambeba kituoni.
Nikamata mimi nimekuwa
Hata mkikamata mimi nakunywa.
Ini ngoma ya location.
Chali, njoo huku. Umeona rafiki zangu? Sasa wewe tangulia nyumbani. Wewe nyumbani ukapika rosti la maharage. Amila leo punguza.
Mimi nimechoka kila saa tu unaniona.
Maana kila tumbo ninajaa tumbo, tunajaa tumbo.
Lakini baby mimi nimechoka kila siku tukifika hapo unaniambia niende mwenyewe nyumbani lakini.
Wewe hapo naomba unipe 2 minutes dakika nitakuwa kwenye nyumbani na kubusu kidogo. Unajua nataka na nini leo? Nataka na kachumbari kwa pembeni.
Sawa.
Bila kusahau mambo yetu yale.
Sawa, lakini baby usichelewe.
Usichelewe bibi.
Unajua nilivyokuwa na wivu.
Mtu mademu yule.
Si mwenyewe unamjua.
Najua ndio vitu vyake anavyopenda. Anapenda nini tena kama
Muangalie.
Naona kama kawaida mambo kijiwe chetu kile.
Kama kawaida.
Karibu bwana.
Eh?
Karibu.
Ukiona siki ujue kwa mwenyewe unajua kashaliwa. Sasa nilikuwa na siki kidogo.
Karibu sana.
Kijiwe chetu kijue kaburi wewe nakiita.
Hapa tunakuja kupunguzia njaa.
Ah, bwana ametoka zangu hapo. Kupata mengi kidogo na shemeji yenu umeona ile? Anawahi nyumbani mwambie akanipikie rosti la maharage leo.
Kumbe shemeji yetu.
Shemeji yenu nimemtoa kwenye mnada ule. Unajua mambo mnada wa buku jelo, buku shilingi 5, buku 2 nimetoka buku shilingi 5 mwenyewe.
Ukajibebea hapo.
Nikajua buku jelo mwanangu amtoka kwenye lambo huyo nyumbani. Pale nafanya ninavyotaka pale. Na ananiheshimu huyo.
Utamweza
Mtu wa Tanga wale bwana. Niambieni washikaji. Nimesikia kuna mambo kikao kikao bwana. Leo masema ndio siyataki maana siyataki yanihusu kwa sababu ule mjumbe mwenyewe kwanza mimi nina bifu naye.
Una bifu naye?
Kwa sababu mjumbe anaongea mambo ya kipindupindu, ukimwangalia mwenyewe ndevu zake ndio chanzo cha kipindupindu. Mimi nakwambieni.
Sasa kikao usikinacho vipi? Wakati wewe ndio kijana, sisi ndio vijana wenyewe wa mtaa huu hapa.
Mimi sio kijana, mimi kikesho. Kama kijana wewe mwenyewe.
Sisi ndio tunatakiwa tulinde mtaa wetu.
Unasikia?
Aliyepigwa mjumbe wetu.
Mimi hata mimi mzee unajua simuelewi.
Mzee ni mzee Yusufu au?
Mzee wangu Kingwendu.
Ah, yule mjumbe. Ah, yule ana issue yote.
Unajua aliitisha kikao. Baada ya kuitisha kikao eti amewahamisha sungusungu wasilinde usiku walinde mchana.
Hilo ndo kosa. Ile miguu yake ukiangalia kama miti ya dramu. Alafu mimi nahisi yule mjumbe kama sio mcheza kiduku, siku tuanzeni tamasha. Tufanye mashindano ya kiduku, lazima ashinde yule.
Bwana, hebu tuambie kweli bwana Mkono. Yule ndo waifu au demu wako tu?
Nakwambia aje, yule ndo mcheza mpira moyo wangu, yule ndo kipima joto wangu.
Jana itabidi tupate mwafaka wa hili jambo.
Mwafaka kwa nini?
Mwafaka wa hili jambo la mzee kuweka sungusungu mchana.
Hii swala sitaki na alipinga, nikamwambia mimi nilimwambia nani mke wangu, cha msingi wewe kama wewe kamua ipo angemwandikia barua Mwenyezi Mungu kumuomba, Bwana Mungu wewe, naomba eneo langu ili mchana kwa usiku, usiku kwa mchana, kwingine kuendelea na ratiba yao kama kawaida.
Mimi nakuunga mkono kwa hilo.
So mkono tu mpaka shingo niunge.
Nyie mnaungana mikono kwa sababu hajatokea. Mngekuwa mmefanyiwa nyie vile mngeomba hata sungusungu tulinde kuanzia asubuhi mpaka kesho yake.
Shikaji. Disco lishaingia Masai fulu virungu.
Vipi tena?
Disco imeingia Masai mikuki kwa kwenda mbele, uoni?
Wewe mbwa wewe.
Sema mfugaji.
Jana ndio umenifanya nini? Yaani wewe kuja nyumbani kaza kupakua tu kupakua tu kupakua tu. Kutunza hujui.
Oya shikaji. Mbwa nani?
Sina mafuta, sina losheni, sina heleni, nguo zimeshachoka, kodi ya nyumba nadaiwa, bangili, lipshine, uwanja vyote sina.
Oa washikaji. Kwani demu anaongea na nani hapa? Mbona hatumuelewi?
Mimi niliwaambia na Masai ndo huyo au mpaka Verubeka ndo mjue kama Masai. Sasa shikaje? Nijue kisha jamba. Na usizi wake unanuka au zuiliki. Mimi bwana tutaonana.
Hivyo una maana gani kuondoka mimi naongea na wewe? Na maana unisikilizi au? Ni mgumu kuelewa wewe.
Je, maji lainike wewe. Washikaje?
Sio naingia kwenye poli, mimi sikufuati, nija kubakwa huko.
Ubako dondola. Choo. Wewe mtu gani? Wewe mtoto hujui kama mimi mtu na watu na nini?
Unafikiriaje mshikaji?
Ah. Mimi nimekwambia tangu amekuja hapa huyu mtu wa mademu, mimi nimekwambia. Hapa anasema wife wake huyu aliyekuja sasa hivi nani?
Mzimwi amekaidi pale katika kikao. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kwenda kumkamata moja kwa moja na kumfikisha kituo cha polisi.
Kabla hajafika kituoni mpaka atambaye kwanza. Tunapiga mpaka anagagaa chini, unampeleka kituoni. Unaambia jamaa alikuwa analeta ubishi huyu.
Hapa tulipo sasa hivi kwanza jua kali. Mtu yote tu hapa akijilengesha. Na ndio mida yake anarudi. Leo kuna sehemu alikuwa ameenda leo. Anasema chelewa kurudi, ndio mida yake ya kurudi. Sisi tumngojeni hapa hapa atakuja.
Sisi kazi yetu sisi ni kutii amri ya serikali na mwenyekiti wetu Kingwendu, basi hatusikilizi mtu mwingine. Atakaye kiuka Kama agizo linavyosema au vipi wenzangu?
Hapa mlazimu wala mashetani tunapiga tu.
Wote ni kukamata tu.
Kwenda kwambia jamaa alikuwa mbishi anataka kukimbia.
Na jana kijiweni amejisifia sana. Tena amejisifia sana. Yeye anasema hatuogopi sisi, hamuogopi mwenyekiti, je, hamuogopi nani?
Vizuri sana, tunapiga tu. Watu wadogo sana wanapiga tu.
Wote
Muda
yake ni sita.
Kabo.
Wewe, kuja.
Kuja.
Inakuwaje tunagonga tano kwanza? Kwanza tunagonga tano kwanza. Nasema gonga tano kwanza.
Salimiwi.
Sogea hapa kwanza.
Sogezeni kwanza.
Nimesogea.
Alafu ukiongea na makamanda unakaa chini.
Kwa kivipi?
Unajua sheria mtaa huu inasemaje?
Mimi sheria mtaa huu naelewa. Lakini jambo kubwa zaidi bwana, umeona? Mimi kama juzi hiyo sijui ulikuwepo na wanangu namwambia nakwenda kuangalia twanga mimi. Hadija Kimobiteli ameniita nikaangalia twanga takwenda.
Ulivyoniambia hivyo nikakwambia urudi saa ngapi? Si saa 6 mwisho?
Ndio.
Ukasema unachelewa, nikakwambia nitakufanya nini?
Unanifanya nini sasa?
Nilikwambia nitakuvizia nikuonyeshe.
Nimekusikiliza maneno, lakini jambo kubwa zaidi mimi Hadija huyu Kimobiteli wanangu, umeona? Ameniita bwana Zimu, bwana njoo uangalie twanga. Nikafika pale ndo naangalia muda umefika, nikaona wacha niende nyumbani. Sasa hivi nitekenywe jamani.
Sasa jamani, neno la huyu jamaa leo tumwachie. Baba, tunakuachia.
Mimi ninasema katika watu wastaarabu nyinyi wanangu mko kama mapacha watatu. Mimi nitakuwa na watiatia buku kama nikiwaona tu. Na watiatia buku kila nikiwaona. Na watiatia buku.
Sikiliza. Tunakuachia leo.
Ndio.
Leo tumekusamehe. Ukirudia tena kupita nje hii muda kama huu au muda kama huu sasa hivi saa 9 hii uwe bado hujalala.
Ndio.
Sisi wewe halali yetu. Leo tunakuachia.
Ndio.
Kama ukirudia tena tutakuonyesha.
Umeona? Sasa ndo nasema vipi? Nasema Yesu huyo, ukisikia Yesu aliwasamehe wapi vipi? Walimkuta njiani anapiga mtu makofi, mtu akamwambia mimi nakusamehe hapa. Na kweli mimi nasamehewa jamani.
Huu tatizo maneno mengi.
Bwana aondoke bwana.
Sasa nakwambia kitu kimoja zaidi wanangu. Usitarabu ndo jambo la bure. Mimi leo hii umeona, leo nimeona hapa kama pacha watatu. Mimi siku nisikie hapa nishinde kukutiania tabu.
Ah, poa. Tutaga hivi.
Hakuna maneno bwana. Hakuna maneno.
Ukifika hata kuoga usioge, hata chooni usiingie.
Mimi mambo salani haya hakuna kabisa.
Nenda.
Mambo salani.
Nenda.
Mimi sina kabisa.
Usije karudia mwisho leo.
Sirudi mwanangu mimi. Nimekwambia msoba Lovela.
Nenda. Unatembea? Kimbia utarudi. Wewe kimbia.
Unasikia wanangu? Hakuna
nenda bwana.
Takuja.
Kitu mingine inaongea sana tatizo.
Nakuuliza wewe kwanza. Inakoma ikome.
Ndiyo inaniuma.
Oya kaka.
Sura hapo unaona.
Wewe umepigwa kofi.
Onekana umeumia umepata kofi. Hebu nani tena?
Haya. Okay. Au turudie.
Haya.
Action.
Anza naye. Nakuja kumtandika. Kaa hivi angalia huko.
Okay. Action.